All of you.
Kasi ya uwaniaji wa nafasi ya ugavana kwenye kaunti ya Mombasa imepanda huku baadhi ya wabunge wakijitokeza kuunga mkono azma ya mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir kuwania nafasi hiyo kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib amemuunga mkono kwenye azma hiyo huku akiwataka wakazi wa Mombasa kufanya hivyo kwa sababu ya miradi mbalimbali ya maendeleo kando na hazina ya usaidizi wa kuinua uchumi wa wakazi wake. Mkutano wao ulijiri baada ya kufanya ziara ya mitaa ya Mikindani na Ganahola kwa kuzindua barabara mpya.
Kafanye maajabu, wapinzani wasipate sababu. Wewe ndo gavana, kila mtu anajua nina.
Gavana Ali Hassan Joho amesema hatafanya endorsement ya mtu yoyote kwenye kiti cha ugavana. Kwa hivyo kama kuna watu ambao walikuwa wakisubiri kuona kuwa watafanyiwa endorsement, wajua wamekula huu. Lakini sisi tunataka kusema Abdulswamad Shariff Nassir ameingia Jomvu mwenyewe. Na waomba kwa unyenyekevu, nikiwa mbunge wenu, kwa heshima na taadhima, munienulie mikono ya kumsapoti Abdulswamad.
Wengine wanaona ya kuwa wakipatiwa kandarasi hapa na pale ni kuwa wamepatiwa ugavana. My friend, ugavana wa jiji la Mombasa belongs to the people of Mombasa. Watu wa Mombasa ndio watakaochagua. Watu wa Mombasa watachagua wale ambao kwamba wamelala na wao katika wakati wa tabu, wakainuka na wao katika wakati wa furaha, wakaweza kugawanya hankachifu wakati tunatoa machozi pamoja, wakaweza kutabasamu wakati wa kutabasamu. Watu wa Mombasa ndio watakaoamua who is going to be the governor and various leaders katika Mombasa hii. Tumeelewana, sio?
Mzozo wa mara